Sifuna penye huko, mimi bado nakuambianga tu, na hata kuna siku nilikuambia Sifuna, watu wa ODM wasikupange. Kama ni ngumu, wachana na hiyo ODM. Babu Owino, unaona venye saa hii wanatesa Babu Owino, mara kidogo ako hospitali, mara kidogo, mara amekuwaje, mara wanataka kumpiga risasi. Hiyo ni majaribu ambapo sisi hata penye tuko hatusikii vizuri. Tunataka kuambia watu wa ODM, hiyo kiti ikiwa ni ya Mama Ida, mwachie yeye akae nayo na familia yake. Mimi hata sijui saa hii ni kazi gani yenye wanapatia Mama Ida. Sisi tulikuwa hapo kwa matanga ya Raila hapo, nikasikia Mama Ida akiongea na mdomo yake akisema ati mimi nashindwa, watu wanakuja hapo akilialia, sijui wanalia nini. Baba alienda kupumzika, which means sisi tulikuwa tunalia baba, lakini yeye hakukuwa na ile uchungu ya baba. Kwa hivyo saa hii sasa mali yako nao walimletea mpaka makulukulu ziko kwa boma, bado mnabeba kazi mnampatia. Na sisi huko nje tuna hustle na watoto, hata hatuna kazi, hata tu kukata sukuma imekuwa shida, pesa tu yenye unaweza wekea hata kibanda imekuwa shida. Lakini wenye wako na pesa ndio mnaongeza pesa. Kweli duniani hii tunateswa. Wanasemanga kumbe utajiri unarudi tu kwa utajiri. Hakuna siku yenye sisi tunaweza faidika. Hata tuone wakubwa wetu wenye wako kwa vitu wanaweza kutuchagulia. Mr. Ruto, ulisema kwamba sisi wa mama ukipata kazi mama mboga utamuinua, boda boda utamuinua. Tangu hapo mpaka saa hizi hakuna kitu yenye umetufanyia. Enyewe watu ukiangalia wamama tuna hustle tu. Mtu kama mimi tunaenda kwa mjengo nafanya nini? Bado hiyo pesa hata itoshi. Unakuta hata unafungiwa nyumba, hauna kitu ya kufanya. Alafu mnachukua Mama Ida ndio mnapea kazi surely. Hata muoni hiyo kitu kama ni riski kwa Wakenya, watu wa chini kama sisi. Mimi sioni kitu kama ni mzuri. Tengeni kazi, hata sisi maasola tupate kazi, tuweze kulisha watoto, tuweze kusomesha watoto. Kitu kama hiyo si hatufurahi. Na ninaweza sema hivi, sisi kama watu wenye tuko chini, mjue venye mnatupanga. Angalia saa hii tulikuwa hata tumetawanyika Waluhya, hatuna mbele na nyuma. Ndio Bwana Ruto, sikupigi vita. Na ninajua hata saa hii tukiongea tunajua tayari tu wetu ndio uko kwa kiti hapo. Lakini ukiangalia kwa Waluhya, mtu mwenye amesimamisha Waluhya saa hii ni George Natembeya. Amejaribu jinsi anaweza. Si ati tunakutenga, lakini amejaribu jinsi anaweza. Kwa hivyo naweza sema George Natembeya, mahali penye uko, jikaze baba, usichoke. Hiyo ndio mwendo. Na tunaweza sema hivi George Natembeya, sinjira shilunji ndakhubolera ndi sinjira tseshisatsa luwa sinjira tsa mulwanyi lwa maono oshebwa khandi sinjira tsorio khuendakho ta. Eshisoko nokhaba eshisoko lazima okhupwe liye khandi lazima okwane. Abulakho mundu ulakhulolera bulayi ta, bao balakhuyanza bao balakhuloba, lakini Nyasaye mwene amanyanga nende yoli amanya yakhuretsanga. Kwa hivyo naweza kuambia George Natembeya, yoli kwa tuna hiyo mkazo na Mungu akubariki. Naweza ongelea yako ya Sifuna.
Eh? Yazi.